Niaje niaje, Game na Ngoma hapa, back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas. Leo tumeenda moja kwa moja hadi upande wa Portugal kwa the GOAT. In other news, the best number 2 in the league. Kotea Mbogi.
Pang pang pang, sejaba kimosheng neighbor. Tuko UEFA tena. Tuko UEFA tena.
Tuko UEFA again.
Tupige hii kitu bana.
Kotea Mbogi mzee.
Ni aje mambo za masiku za madia za maia za mawiki. Najua mko fiti, mko fine. Gangari ria katafabu mshakalakara. Jina bado ni ile ile, Mukefe na izile Tintin container. Ama mimi naweza nita kwenu ni kam tukae chini tupanguze kiti na jezi yetu ya Porto, timu yenye ikushinda kikombe kama Arsenal, to watch game. Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Githurai All Stars, Maman All Stars, Chapel Field, Game na Ngoma FC, Blitz na pia Kisima. All day na Spanas. Ooh! Spanas.
Boys.
All day, all day.
Haya. For the first time in South London kumeteremka kikombe ya FA Cup. Crystal Palace wananyorosha kale ka team kenye kamekuwa kakisuasua.
Subuhi.
Bana mzee Kipara bana anapoteza kila upande bana, poteza bibi, poteza
Subuhi.
Alikuwa anasikia kuchizi.
vikombe, poteza hadi finali.
Guys, poteza hadi
Crystal Palace komboa udedi moja safi. Mamusha anafanya mambo yake. Season ya underdogs, bro.
Season ya ma underdogs and all the underdogs are performing. A good performance from Crystal Palace. Ile hiyo ni ile ya it might be this day. Bro, after 51 years, hata kuna shabiki niliona wao sugu, ye ni mzae amesukuma sukuma, ako karibu kukataa ugali, yuko tu mbali. Anytime from next year, next year but one hapo anaweza anza kufikiria venye atakata ugali.
Oh, inaweza kataa kazi.
Alikuwa anasema yeye honestly, ye alikuwa anaona akikata ugali kaja iona timu imeshinda shit.
Hiyo team by the way.
Like, na alikuwa anamaanisha Kenya anasema. So it was a good, unajua underdog ikiperform na at least wa achieve something, the likes of kina Newcastle, Carabao, our Crystal FA, una feel tu yes, juu kipower house kimoja kimeanguka.
Kimeinama.
Bas.
Dean Henderson bana anapiga man of the match.
Asubuhi.
Hatari venye inafaa. Save za ziishi, alafu bao ya maana kule kutoka kwa Murasta.
Eze.
Berech.
Heze dongo.
Oni Hezedo. Fufu imejaa kwa mguu.
Ilikuwa world class performance, bro. Na si kwa final tu. Hizo game zote zenye kutoka semis hadi hapo mahali Kristo amefika.
Kristo
Ni kuamua bana. Ni kuamua tunaenda na hii kitu. Angalia Ederson. Pia mafans walikuwa wameamua, si maplayer tu, pia sisi hii kitu.
Twende.
Bro, waliimba game zima. Mafans City ni Pep ni venye anaoganga, angekuwa amejaza unga ya gunia, gunia moja ya unga hapo.
Ni venye alinyoa. Ni venye ni kipara.
Ni venye tu ni kipara.
Mamush bana, Mamush, Mamush.
Huyu aliuza tu.
Ya kurudisha watu kwa do.
Bro, these are pressure moments. Na pressure moments inatakanga. Unaona kaa for example Croatia. Tukirudi nyuma pale World Cup 2018. Walikuwa wakijipata wako mapena, hawana pressure. Nyinyi pigieni.
Unajua walikuwa wajua wako na goal.
Haina shida. Like mi naongelea maplayer wao wenye wanapiga pena. Nyi pigieni. And then tukijipata sasa ni sisi tunapiga tushinde, tunapea Rakitic. Rakitic anakaa msanii, anakuja tu yeye yuko huko. Alafu akiweka hiyo ball chini bro, ai huko unaendea kitunguu. Ball inaenda huku. Ma of all the people unaona mimi ile honestly speaking ningepea Gvardiol hiyo pena.
Kweli.
Wallahi Gvardiol angeuza.
Afadhali wangepea Gvardiol.
But si huyo kijana. I think huyo kijana ilimuingia ile ya naweza wacha nifunge tunaweza shinda, alafu ikue bao yangu itakuwa remember that in my first season kwa hii club nilifunganga kwa final na tukashinda kikombe.
Akwendagi hivyo manze. Haya, now tumekuwa na match week 37 ndani ya Premier League na dimba zimepigwa venye inafaa. Tulikuwa na game heavy pale ya Chelsea against Man ni nini ndugu?
Si anataka Si anataka
Msa na miss hadi mdomo. Mlimiss Champions League, mkamiss ligi, mkamiss FA, Carabao. Sasa hadi una miss hadi mdomo.
Nyamaza.
Si anataka nini? Anataka unakitaka kitanza ndimi.
Ala,
Anataka kitanza ndimi kikuje.
Enda huko.
Hadi nilikuwa nimekisahau.
Kikuje.
Unapigia misi yangu.
Niko na kitanza ndimi.
Bebe.
Unataka kitanza ndimi. Utuone kama pia utakimiss.
You are yapping yapping.
Unajua kwanza sasa hii tumesalimia nyanya yaya.
Nyanya we Tuko hapa na kitanza ndimi moja yenye inafaa.
Tulimsalimia nyanya yaya.
Haya, tunasema hivi. Mpambe mpeleke pembeni, apambike, ajue pembea ni mbea.
Mpambe mpeleke pembeni apambike ajue mbea. Atedo soso wewe.
No master.
Ah, master sio endelea yapi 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 nonsense.
Ajue nini, ajue.
Mpambe mpeleke pembeni apambike ajue pembea ni mbea.
Mpambe mpeleke pembeni apambike ajue pembea ni mbea.
Ni mbea.
Aya, tuende
Mpenzi mtazamaji.
Tuende Mr. Bashir.
Huku brother, mpenzi mtazamaji, play.
Hebu rudia mwisho.
Useme Mbappe.
Banze. Mpambe
Ati banze.
Mpambe mpeleke pembeni apambike ajue pembea ni mbea.
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Mpambe mpeleke pembeni apambike ajue pembea ni mbea.
Mpambe mpeleke pembeni ajue mpea ni mbea.
Mbea ni Dubai.
Atuongelelei panya bro, ni nini ate mbea? Acha ufala.
Pembea ni mbea.
Pembea ni mbea.
Pembea ni ndo. Ah ah, arudie.
Sawa.
Kuna moja ameruka, arudie mara ya mwisho.
Mpambe mpeleke pembeni.
Mpambe mpeleke pembeni ajue mpambe ni mbea. Ni mpambe.
Achana na yeye. Achana na mpambe. Now, Ni Mbappe.
Ni Mbappe.
Tulikuwa na match week nilivyokuambia ya mwisho. Na kuna mambo kidogo hapo yenye inaendelea. Tulikuwa na game ya Goodison Park ambayo ni mara ya mwisho Everton watakuwa wanachezea Goodison Park. Already nasikia wameuza hadi rights za hiyo ground yao mpya. Kuna kampuni fulani iko na jina ya msee. Maajabu.
Iko na jina ingine unique by the way.
Ni the life we live mali siku hizi.
Money talks.
Steady, money talks. Mwenye analipia rights anawahi, na Iliman Ndiaye alipiga bao mbili wakiendeleza misery ya watu wenye walishateremka huko hivyo Skybet Championship Southampton.
Yes, Saints.
Na moments deadly sana zimekuwa Goodison Park. Maybe in your words ni gani inaweza kuwa one of your most favorite?
The best moments.
Mimi naweza kwambia yangu ni ile Ya Garnacho.
The best yako ni gani? Ah, ile goal of the season.
Ah bro, hiyo ilikuwa bao na nusu.
Mimi niko na mbili. One, return ya Rooney. Ile bao ya katikati ya grao halfway, hiyo bao after amerudi Everton. Na pia ile game yao na Liverpool, ile Merseyside derby. Hiyo actually to me hiyo ndo the best Merseyside derby. Ball inapigwa, Van Dijk anapiga nikaa anataka kufunga, anainywex, anarusha mkono, anaachana nayo.
Pickford kinapeana tu.
Ball inaenda kumbe inagonga chuma, inagonga chuma tena. Pickford anajaribu kuchukua, alafu Origi anaweka kichwa. Guy. Alafu Klopp anachizi anaingia grao. Ah. Of all the years, sijaona Merseyside derby crazy hivyo.
Hiyo ilikuwa enda.
Ah, deadly, deadly.
Kijana wa Arsenal.
Ah, mi yangu ni Merseyside ya this season, second leg, wakiwa huko kwao.
Wakiuana.
Kwa hiyo
After game, wakitaka kuuana.
After game imeisha walisema Katambe sasa kwa vile referee bana MMA.
Venye inafaa.
Venye inafaa.
Na ile game ya Gor ilicheza yangu huko ama
Gor na Everton. Hapana, hakuchezea huko.
Hii ilichezea Whatever.
Huko,
Ilichezea yangu TZ.
Unaweza tuambia Your favorite moment ya Goodison Park, whichever ukuwe ni fan wa Chelsea, kuwe ni fan wa Arsenal, Manchester United ama wherever manzi, tuambie. Juu sasa Goodison hiyo chapter imefungwa.
No more.
So hiyo study tu.
Like Everton tu imehama. Imehama, hiyo haitakuwa home team yao. Sijui kama wanataka kubomoa wajenge ingine ama wanataka kufanyaje. In other news, Jamie Vardy na yeye master anatoka kule hivyo iti
Manze.
Leicester.
Leicester City after wameconfirm relegation as the best ever player in their history. Na mimi nitakwambia Jamie Vardy, kuna ile wakati yenye tulipigangwa mabao ile ligi yenye walienda kuchukua, wakitupigia comeback Manchester pale hivyo Ah, hiyo game ilikuwa imenibo vibaya sana.
4-2.
But Jamie Vardy legend.
Jenny Vardy, Jamie
Jenny. Umesema Jenny.
Jamie Vardy sitamsahau hiyo ligi yenye walibebanga game yetu.
Hey, Jenny.
Na wao bro. Hicho kimseni kimnyama. Giroud anaweka huku, Vardy anaiweka huko. Giroud huku
Unfortunately, hakuwaicheza timu yoyote kubwa.
Bro, Vardy hata mi kenye ni bamba na career yake ni alikuja kukua full blown akiwa mbigi tu hivyo.
Hata akiwa 30 by
Ndo alikuja akakuwa full, ndo ikachukua, and then ukilook back kwa career yake ni 500 appearances, 200 goals. At least Mi naweza sema Vardy amelive to his moment. Amekuja team kaijiwezi, wakachukua ligi. Aya, team imeenda relegation, ikirudi, ikienda ikirudi, akabaki pale loyal.
Kaza pale.
Like there is something about loyalty yenye footballers nowadays hawana.
Na anatoka akiwa na Premier League moja na FA Cup moja venye inafaa.
Na FA
Now tunamaliza ligi, bado match week moja, na already Premier League awards zimereleasiwa for young player of the season, player of the season na manager of the season. Tuko na vijana pale wanawania vikombe ama wanawania mataji. Player of the season nominees zinaenda hivi. Tuko na Morgan Gibbs White akichezea kule hivyo Nottingham Forest, alafu tuko na Gravenberch ambaye kwangu
Player of the season.
Ako namba 2. Alexander Isak, Mbeumo, Kamchele Pilau, Declan Rice, Mohamed Salah, Van Dijk, alafu Chris Wood pia amewekwa kwa nominations. Alafu upande wa manager of the season tuko na watu wanaitagwa Brentford, the Bees, Thomas Frank anaongoza pale, Eddie Howe, Nuno Espirito Santo, alafu tuko na Victor Pereira. Usisahau huyu ni coach mwenye alikaa kwa hii team katikati ya season. Alafu tuko na Arne Slot ambaye alikuwa season yake ya kwanza, kikombe ya kwanza. Nyoa tu team venye inafaa. Young player of the season kwa vijana wadogo, Liam Delap anaongoza, kijana wa Ipswich. Anthony Elanga, Gravenberch pia ako huku. Dean Huijsen ambaye amesign kule Real Madrid, alafu tuko na Kafrij, Cole Palmer, Joao Pedro, Morgan Rogers, alafu Solid Bar. Man, Solid Bar bado ako.
Bado kwa record ya young player.
Young player of the season.
Ah, cheni kutudanganya.
Ndio, bro, ako 22.
Hiki kimbaba, hiki ni mbaba bro.
22.
Huyu ako 22 gani?
Haya.
Hakuna
Ako 22.
But at least hizo ndo vikombe wanaweza shinda tu.
Sasa kutuambia hapo Elanga ati sijui ako nini.
Young player of the season. Haizi pata, kuna watu wabaya hapa.
Ati Elanga.
But nitapata maoni yako in the next, I think ligi ikiisha hapo tunafaa kuwa tunaongelea vitu kaa hizi.
Ikiisha.
But top 6 hao washa secure. Number 2. I think currently saa hii inaweza semekana mambo ya hao kosa kumaliza number 2 ishaisha. But on the other hand, Newcastle ambao waliekwa na hii team
Na hiyo tu ndo kitu walisecure nayo.
Kama si hiyo game by the way amngewahi.
Hiyo ndo mlisecure nayo.
But Newcastle walicheza vibaya.
Bado tungepatana na Southampton.
Sasa hiyo ni timu gani?
So tungecheza na sisi tungewaua tu. Na turudi hiyo namba.
Newcastle walicheza game nyingine bure sana.
I think unaona kutoka Newcastle time walichukua Carabao. Mimi sijui tu. Wako hawako, wako wako hawako, wako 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 hawako. Ai,
Naweza sema Newcastle bila Isak.
ni kama ni Amos wako. Ah, huyo millennials understand. Nisaidie maji. Millennials, only millennials understand.
Hapo ka team bila Isak.
Hawakuanza na their best players bana. Isak alikuwa huko sijui aliumia groin, unajua groin iko pale hivyo.
Kienyeche.
Sehemu nye. Alafu mkawai 1-0.
Haiko ashinde hiyo game.
Hawako washinde.
Haiko washinde.
Walikuwa wacheza vibaya. On the other side tuko na number 4 ambayo ni Chelsea, walipiga Manchester United 1-0. Game nyingine pia yenye
Maajabu. Maajabu kama unga wa ajabu.
Harry Maguire anapiga bao mapema.
Oya.
Shika.
Chukua chukua.
Nisaidie tu.
Chukua.
Harry Maguire aitwa Maguire Dona aka Harry dos Santos Maguire Silva.
Bro.
Madonna.
Akapiga bao yake moja safi, alafu Tunapanga tu kutuibia, wakatuibia.
Offside.
Alafu tukapigwa moja mtungi.
Mi ndasema any game yenye Manchester imecheza before, hizo zilikuwa pre-season. Sisi tunajua tu game moja tu yenye Manchester inafaa icheze.
So pre-season ya next season itakuwa final. Kila game itakuwa final.
Sisi, as long as we are in the final.
Police.
Hiyo game ya Chelsea ilikuwa pre-season. Sisi ni kama Rao, by the way, baba. Baba hatashinda kitu but ako kwa serikali. Manchester haitashinda anything but iko final. Bidii kwa kijiji.
Bidii ni ya gym bro.
Huko kwa kijiji bidii pelekeni huko.
Hiyo tena hiyo bidii Wednesday.
Aston Villa nao walitatiza ule mwingine wa Europa. Wakapiga katimu 2-0 na wanashikania. In fact, third, fourth and fifth wameshikania 66. Alafu 65 iko pole hivyo na ile timu inaitwa Manchester City. Seventh position wameshikania 6th na 7th Nottingham Forest. Kumbuka kuna time Nottingham ilikuwa number 2 bro.
Man.
Mid table team ni mid table team. Na ndo hao. Na ndo wanakimbiza ati wakacheza Europe.
Only one point separates third and seventh.
Na there is only how many teams zinaenda tano. So 1 2 3 4 5 6 7. Mbili hapa lazima zitoke.
Sasa nakwambia match day ya mwisho.
Na match day ya mwisho Chelsea wako na Nottingham Forest.
Hey, hiyo sasa mnakumbuka nikiwaambia hiyo ndio final. Na Aston Villa wako na sisi.
Na Aston Villa iko hapana, sisi watatugonga.
Sisi tutakuwa tushachukua kikombe, like wako na sisi, so watasecure.
Hatutakuwa na haja nao.
Watasecure.
Vile vile ishatugonga hiyo game bro. Na hatujali.
Tutawauzia.
Ama hata tuwakambakie pia, si lazima hata. Unajua wakati tumekazoea.
Mimi acha nicheke.
Tunaweza kaacha kafunge mbili. Tutakaacha kafunge mbili.
Mimi acha nicheke.
Alafu tuende hizo mbili.
Mimi acha nicheke.
Tupige kwanza Harry Maguire tena.
Nani?
Guy
Maguinho.
anaitwa Harry dos Santos Maguire Silva.
The unbeaten run. We run off.
Tupige kwa team. Europa League final. Tuko na haters watote.
North London, we support our own. North London.
Bro, since mi hata kenye nanibamba ni unaona fan wote wa Arsenal anashindwa, like fan wa Arsenal ako na akili.
Acha. Mwenye hatusemi huyu.
Anashindwa atasupport nani? Either Cheki, hata si Europa pekee, kwa hizo competition zote za Europe.
Hakuna mtu anashindwa.
PSG, Inter.
Inter.
Either usupport PSG yenye iliwatoa ama usupport Inter yenye iko na Damian na Mkhitaryan, maplayer wa Manchester washinde kitu. Uende huko conference usupport Chelsea rivals wenu wenye wamewapiga Europa final.
Bao nne.
Ama ama cheki, ama usupport Real Betis yenye iko na Antony player wa Manchester mwenye game yake debut season aliua kati.
Hebu ambia waliwapiga bao. Mwenye game yake ya kwanza alifunga nani?
Ama ukuja Europa usupport Tote rivals wenu, ama usupport Manchester your biggest rival.
Boring.
So kama wewe ni fan wa Arsenal, please wachana tu na hizo magame, wewe tu kaa chini.
Boring. Boring.
Si mko namba 2, si mmepewa do? Unajua nilisikia kufika semifinal na kukuja namba 2 amepewa do. Nunueni striker.
By the way.
And focus tu kununua striker.
Hata hiyo pesa ya kupewa ya tutaki hiyo, tunataka itu tu tumepata tukifika hapo semi tunapewa hizo hizo zimetosha kubuy striker.
Then nunueni striker.
Victor anakaa.
Nani?
Victor Kwa mfuko.
Hajasema ni nani, yeye amesema tu Victor.
Victor anakaa.
Unajua ni kama muri wangu anaitwa Victor Mbakaya.
Sio Achana Mbakaya.
Ni Victor Ayunga.
Ni striker, ni striker.
Ndo anakaa. Mnachukua Victor Ayunga.
Ni striker alikuwa anacheza nini?
Wewe kuna Victor anakaa.
Victor
Jimalize hiyo jina ingine.
Eh, ule boys wetu wa Ebu. Kwanza shout out to you.
Lakini msisahau.
Ule fan wetu.
As long as huwa tuna hate. Ni kama ni kama tulizaliwa tukihate Tote.
Mta Mta hate watch nani?
Lakini Wednesday hatuta hate Tote na nyinyi.
Mta hate watch nani?
Mtasupport Tote.
Bro, Tote. Mimi niko Tote.
Seems like
Mnipige vita mniue. Kai.
Una support Tote.
Hakuna bana kwa akili.
Tote for the first time.
Tote.
For the first time Tote.
Unajua Tote
Si washinde. Hawajaishinda hii kitu. Nani ataongelelea Tote? Hakuna.
Mafans wa Tote.
Wataongea watatutusi but wameshinda
Yenye nyinyi mlishinda.
Sasa watashinda na tutafurahia for the first time in history.
Yaani unataka kusema Tote watashinda major trophy mbeleni.
Bro,
A European trophy mbele yenu.
Na sina shida nayo. Juu next season inakaa.
Jueni fan.
Sisi ni next season.
Ai, Netflix.
Juu next season inakaa.
Unajua nini wana zenyu ziko na Netflix hapa.
Iko sawa, hata waeke tu.
Sponsor hiyo na Netflix.
Actually next season kila namba 7 itolewe, Saka avae namba 2.
Haya.
Odegaard namba 2, namba 2.
Haya, sawa.
Nimekubali hiyo title.
Ah, amekubali title. Wednesday Manchester United watakuwa wanapatana na ile team inaitwa Tottenham Hotspur kule St Mames. Kama hujui huko kunaitwa Bilbao.
The Sons of Hell.
Hispania. Now final match week. Premier League inakaa kukatika match week 38. Game zote zinapigwa Sunday. And so City wanamalizana leo
Alafu sasa
na nani na Crystal Palace pia wanamalizana nao game yao.
Waanze Club World Cup.
Ndo tujue maneno inaenda aje. Although mimi niko na issue. Mbona Europa ndo inachezwa ya kwanza?
Because if you are big, you are
Ndo muende mpumzike, ndo mkuje muwae tena.
See, if you are big, you are big.
You are not You are not big.
Unajua hizo ni timu gani zinacheza? Believe you me. Na si wanaekanga, si wanaletanga hizo stats. Europa final itawatchiwa more than Champe. Itakuwa na Cheki.
Hiyo ni fact.
Final ya Europa itakuwa na big number of watching than UEFA.
Hiyo ni fact.
Na
Hiyo ni fact.
Hakuna.
Take that to the bank.
Hiyo ni fact.
Kila msee anangojea UEFA.
Hakuna mtu anajali kuhusu UEFA, bro.
Hakuna mtu anajali.
Inter na PSG, bro.
Msee anangoja Ati nobody.
Nobody cares. We don't care.
Unaona ingekuwa ni nyinyi mko final.
Ingekuwa ni Arsenal, tungewatch.
Bado Europa ingekuwa na wasee wengi wenye watawatch than you.
Tungeiona, lakini ingekuwa
Like cheki, tumalizane. Sisi watuwekee mapema, si tuingie site, tumalize mjengo yetu mapema. Whatever happens, happens.
Alafu tungojee vile itufunge bao mbili tukamba.
And then tungoje vile watupige bao mbili tukamba, alafu sisi we are done for the season. But tote, bro.
Mimi maajabu. Hiyo siku.
Europa kwanza Kwanza kenye inanibamba na hiyo Europa ni in my second season I always win something and a storm is coming. So tunataka kuona a storm is coming ama in my second season I always win something.
Takriban saa 6, oh, 6 6 jioni.
Basi ni saa 6.
Kick off ya game zote. Tutakuwa tunaanzia na Bournemouth against already relegated Leicester. Fulham wanapatana na Man City, Ipswich against West Ham, Liverpool wanapatana na washindi wa FA Cup. Kumbuka Crystal Palace officially watakuwa wanacheza Europa League next season.
Kali.
Liverpool against Crystal Palace, Manchester United wanakutana na top six aspirant Aston Villa, Newcastle wanapatana na Everton, Nottingham Forest ndio itakuwa game big.
Ako katauawa na Hawa watu walishinda wakachoka.
Against Chelsea. Alafu Southampton watakuwa na host Arsenal St Mary's in their last game in the Premier League kabla wateremke wacheze Sky Bet Championship. Spurs watakuwa na host Kaleka team after tumeshawapiga Europa League final, watakuwa wanacheza na Brighton. Alafu Wolves wanamalizia match week against Brentford, na hiyo ndio itakuwa 2024-25 Premier League.
Series.
Mi nahurumia Crystal Palace wallahi, ile tu honest. Hata hao kina Nottingham nahurumia tu.
Bro, mi hata Mi Nottingham wako sawa.
Aston Villa Aston Villa wata survive
Wanaweza
Villa walijanjaruka.
juu walikuwa.
Unaona
Villa walijanjaruka juu walisign January. Kama wange sign January.
Na walikuwa si wamekuwa UEFA.
Kitu kitu itanibamba na Forest.
At least,
Forest wako na kale ka fighting spirit fulani.
Bro.
Wanaweza. Guy, unaona Kristo.
Umeona Forest na imeteremka kutoka number 2
Europe haijali.
Tunaweza sema, mimi naweza sema injuries ndo zimekula nini? Zimekula Forest.
Na sasa mnataka kwenda kucheza European
Injuries.
Na sasa mnaenda kuongezea magame.
competition.
Si ndio wata sign sign.
Jujue kwa 38 games.
Wata sign sign.
Si ni 38? Kwa 38 games mnaenda sasa kuongeza. Hizo ni 38 excluding FA na Carabao.
Sasa hiyo ujue
Alafu sasa mnaenda kuongeza games za midweek.
Za midweek na ni, na ni ligi.
Game karibu nane. Kwanza.
Si ile design ya tu group group. Hii ni venye
No, game nane.
Table iko.
Game nane hivi.
Game nane.
Bro, mi nahurumia Crystal Palace.
Itakuwa hapa. But anyway,
Hiyo
Mimi nahurumia Kristo. Mimi Nottingham wanaweza.
Ah, Kristo hiyo ni mlima.
Wanaweza Wako na kierere, wako na kierere fulani.
Predictions za mbio mbio. Manchester United Tote.
Tottenham 2-1. Tote 2-1.
A storm is coming. Amorim all day, bro. All day.
Game itakuwa na mabao. Wakati Tunakapiga 3-2.
All day.
Aya, tuko na watu wengine wanaitwa
Niwafanyie hii kitu juu.
Nadia na hehia.
Haya.
Nottingham Forest against Chelsea.
Bro. Chelsea. Chelsea.
Ah, vile nataka Chelsea ume nje.
Ya,
Washa qualify Europa. Najua watashinda nini conference.
Forest kichwa.
Forest kichwa. Aya, tuko na game ya United Villa.
Guy. Hey, after tumechukua huko. Tunakuja tuchukue hizi. Lazima tumalize ligi na points 40. Hata ligi, bro, points tuko nazo hata hazijafika siku za mwizi.
Hazijafika siku za
Hazijafika siku za mwizi.
Since Manchester wako home, lapea Aston. Juu hakuna kitu ameshinda isipokuwa Europa. Kuna game ya Europa.
Liverpool Crystal Palace.
Draw.
Draw. Kwanza wanaanza na kugongwa leo.
Liverpool Crystal Palace. Bro,
Draw.
Crystal Palace.
Asubuhi. Haya, tuko na game ya Southampton Arsenal.
Crystal Palace.
Maybe wataji point.
Arsenal asubuhi bao 5. Hako wanakaua.
10.
Hako wanakaua.
Small bone, unamwita huyo mse wako small bone.
Ule wa Mad Max.
Small.
Kile kia Mad Max.
Witness me.
Kula kiapo.
Juu wamekula kiapo, tunakaua 5.
Walai ako actually inaweza enda venye inafaa iende. Hiyo ndio inaweza kuwa game yenye itakuwa na scoreline crazy.
Martinelli asipowekwa.
Unajua deadline day, siku ya mwisho ya ligi ndio inakuwa na mabao venye inafaa.
Hey, lakini
Kisha
Wasipoweka Martinelli.
Wakati tukaza bado.
Scoreline Akaezi.
Kanaweza.
Kanaweza tukaza kama kalikazaga City.
City bro, si unajua City ni timu gani?
Hata hatuwezi taja City hapa, jita wangu na Fulham. Ambia watu kwa heri.
Bana, asanteni, asanteni sana man. Continue supporting the Mbogi man. Hiyo kengele. Tell a friend to tell a friend. Game na Ngoma Squad. Tuko pale YouTube. Na tunawapenda sana. Oh, bado oh, si kwa heri, kwa heri nasema next week.
All 462 of you.
Napenda sana.
Tupatane Wednesday manze, Manchester wakichukua Europa.
Venye inafaa.
Siongei sana.
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. IG ikuwe ni TikTok, ikuwe ni FB. Interact. Comment, tuambie maoni yako kuhusu hiyo mambo yote. Manchester United unaona kama tutatomboa kweli ama Tottenham Hotspur watakuwa Watakuwa wanachukua
Ama umetomboka.
Ama Mboa kweli.
yao ya kwanza tangu 2009. Mashallah. Love football, live football. Hapo nyuma ya Kamenje tumekuwa na Wama Images.
Unakuwa na mjinga.
Peace man, peace, peace.